Neno mwanzo linatokana na neno la Kiyunani Genesis, ambalo maana yake ni asili, chimbuko au chanzo, tunaweza tukasema hivyo, ambalo ndilo jina lililopewa kitabu hiki na watafsiri wa Agano la Kale la Kiyunani katika karne ya 3 kabla ya Kristo. Ingawa kitabu hiki cha Mwanzo kinaanza kuelezea uumbaji wa vitu vyote, mtazamo mkubwa ni uumbaji wa mwanadamu. Kitabu hiki kinaelezea mwanzo wa ulimwengu, mwanzo wa mwanadamu, yani mwanamke na mwanaume, lakini pia mwanzo wa dhambi ya mwanadamu, mwanzo wa ahadi ya mipango ya Mungu ya wokovu, pamoja na uhusiano wa kipekee kati ya Abraham na Mungu mwenyewe. Kitabu kinaelezea juu ya watu mahususi wa Mungu pamoja na mipango yake katika maisha yao. Baadhi ya watu hao ni pamoja na Adam na Eva, watu wa kwanza kabisa kuumbwa. Mwanzo ni kitabu cha kwanza miongoni mwa vile vitabu vilivyoitwa vitabu vitano vya Musa vilivyoko mwanzoni kabisa mwa Biblia. Vitabu hivi vinaitwa pia vitabu vya sheria kwa sababu ndipo palipoandikwa maagizo ya sheria za Mungu kwa watu wa Israeli. Kitabu hiki cha Mwanzo kama kitabu cha utangulizi katika habari za Mungu kuendelea kujifunua mwenyewe katika jamaa ya wanadamu. Jambo hili ni la muhimu sana. Katika kitabu hiki ndipo tunapata ahadi ya kwanza kabisa ya ukombozi wa mwanadamu, mwanadamu aliyeanguka. Lakini pia kitabu cha Mwanzo kinaelezea jinsi ilivyotokea hadi Israeli wakafanyika watu maalum kabisa wa Mungu, kueleza uumbaji, anguko pamoja na ukombozi wa uzao wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Katika maeneo hayo ndipo ulipo ufunuo wote wa kimungu na kweli yote katika maandiko. Kitabu hiki ni kama kitabu cha mbegu cha Biblia nzima. Hivyo ni muhimu sana kuwa na uelewa sahihi kwa kila sehemu. Mwanzo ndio msingi ambako ufunuo wote wa kimungu ulipo na ambako umejengwa pia. Kila msingi mkuu wa imani katika maandiko, mizizi yake ipo katika Mwanzo kama asili. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwanzo, ambacho ni mojawapo ya vile vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa, isipokuwa sura ya mwisho ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inaeleza juu ya kifo cha Musa. Masimulizi yote haya yalitokea katika eneo ambalo kwa sasa linafahamika kama Mashariki ya Kati, na wahusika wakuu ambao nitawazungumzia kwenye simulizi yetu ni pamoja na Adam na Eva, Kaini na Abeli, Enoki na Nuhu, Abraham na Sara, Lutu, Isaka, Rebeka. Tutamzungumzia Yakobo, Yusufu pamoja na ndugu zake. Lakini hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 1688 na hii ni kabla ya kuja kwa Kristo. Tutafahamu kuhusu kuumbwa kwa ulimwengu, dunia pamoja na wanadamu, anguko la mwanadamu na matokeo ya dhambi. Tutaifahamu kwa undani historia ya bustani ya Eden. Tutazifahamu habari za Nuhu pamoja na ujenzi wa safina, kutawanywa kwa mataifa mara tu baada ya wanadamu kuanza kuujenga mnara wa Babeli. Tutafahamu maisha ya Ibrahim, tutafahamu maisha pamoja na familia ya Isaka, Yakobo pamoja na wanawe, lakini pia maisha ya Yusufu, na pia nitakufahamisha kuhusu mke wa kwanza wa Adamu ambaye kwenye Biblia hajatajwa kabisa. Jina lake anaitwa Lilith. Mwanamke huyu hajaonyeshwa kwa namna yoyote, lakini alikuwepo na vithibitisho ninavyo. Unapata kufahamu historia na simulizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika maandiko matakatifu ya Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Siri za Biblia. Tuanze kwa kutazama siku 6 za uumbaji pamoja na siku ya 7 ya mapumziko ya Mungu mara tu baada ya kuona kila kitu kipo sawa, halafu kinapendeza. Karibu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Sasa dunia ilikuwa haina umbo kabisa na ilikuwa ni tupu. Yaani giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji. Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza. Mungu akasema iwepo nafasi kati ya maji, ijawe maji na maji. Kwa hiyo Mungu akafanya nafasi na akatenganisha maji yaliyo chini ya hiyo nafasi ya maji yaliyo juu yake. Ikawa hivyo. Mungu akaiita hiyo nafasi anga. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu. Ikawa hivyo. Mungu akaiita nchi kavu ardhi, Nalo lile kusanyiko la maji akaliita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kisha Mungu akasema, ardhi na itoe mimea, miche itoayo mbegu, miti juu ya nchi itoayo matunda yenye mbegu ndani yake, na ni kila mmea kulingana na aina zake mbalimbali. Ikawa hivyo. Ardhi ikachipua mimea, mimea itoayo mbegu kulingana na aina zake za miti, pamoja na matunda yenye mbegu kulingana na aina zake. Mungu akaona ya kuwa hii ni jema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya tatu. Mungu akasema, iwepo mianga katika nafasi ya anga, na itenganishe mchana na usiku, nayo iwe alama ya kutambulisha majira mbalimbali, yani tunazungumzia siku na miaka pia. Nayo iwe ndio mianga kwenye nafasi ya anga, itoe nuru juu ya dunia. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku. Basi Mungu akafanya nyota. Mungu akaiweka katika nafasi ya anga, iangaze dunia, itawale mchana na usiku, na ikatenganishe nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya nne. Mungu akasema, kuwepo na viumbe hai tele kwenye maji, ndege waruke juu ya dunia katika nafasi ya anga. Kwa hiyo Mungu akaumba viumbe wakubwa wa baharini na kila kiumbe hai kiendacho majini kulingana na aina zake, pamoja na ndege wenye mabawa kulingana na aina yake. Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Mungu akavibariki akasema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari, nao ndege wakaongezeke katika dunia. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya tano. Mungu akasema, ardhi na itoe viumbe hai kulingana na aina zake, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo ardhini na wanyama pori, kila mnyama kulingana na aina yake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya wanyama pori kulingana na aina zake, wanyama wafugwao kulingana na aina zake, na viumbe vyote vitambaavyo juu ya ardhi kulingana na aina yake. Mungu akaona ya kuwa hili ni jema. Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote, na juu ya viumbe wote watambaao chini ya jua, na juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamme na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze tena dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya ardhi. Kisha Mungu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa dunia yote, na kila mti wenye matunda kwenye mbegu, na kila mti wenye matunda yenye mbegu ndani yake, vitakuwa kwa ajili ya chakula chenu, chakula cha wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani na viumbe vyote viendavyo juu ya ardhi, kila kiumbe chenye pumzi ya uhai. Ninawapa kila mche wa kijani kuwa chakula. Ikawa hivyo. Mungu akatazama vyote alivyoumba, na ilikuwa vizuri sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya sita. Kwa hiyo mbingu na dunia zikakamilika pamoja na vyote vilivyomo. Katika siku ya saba Mungu alikuwa amekamilisha kazi aliyokuwa akiifanya. Kwa hiyo siku ya saba akapumzika kutoka kazi zake zote. Mungu akaibariki siku ya saba, akaifanya takatifu, kwa sababu katika siku hiyo alipumzika kutoka kazi zote za kuumba alizokuwa amefanya. Na haya ndiyo maelezo ya mbingu na dunia wakati zilipoumbwa. Mungu alipoziumba mbingu na dunia, hapakuwepo na mche wa shambani uliokuwa umejitokeza ardhini, wala hapakuwepo na mmea wa shamba uliokuwa umeota, kwa kuwa Bwana Mungu alikuwa hajanyeshea mvua juu ya nchi, na hapakuwepo mtu wa kuilima ardhi. Lakini umande uliotokeza kutoka ardhini na kunyesha uso wote wa nchi. Basi Bwana Mungu alikuwa ameotesha bustani upande wa mashariki ya Eden, huko akamweka huyo mtu aliyemuumba. Mungu akafanya aina zote za miti yote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mizuri kwa chakula. Katikati ya bustani ulikuwepo mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mto wa kunyeshea bustani ulitiririka kutoka Edeni, kuanzia hapo ukagawanyika kuwa mito minne. Mungu anamchukua mtu huyu anamuweka kwenye bustani ya Eden kwa lengo moja kubwa la kuilima na kuitunza. Mungu akamwagiza mtu huyo akamwambia, uko huru Kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kamwe usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Usipitwe na mwendelezo wa siri za Biblia Jumapili ijayo. Tufahamu kwa undani kuhusu bustani ya Eden, lakini pia mke wa kwanza wa Adam kabla ya Eva. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Siri za Biblia.